Nisikilize.
He, we vipi?
Kuna haja gani ya kufanya yote hayo?
Hivi wewe mbona kwa king'ang'a sana? Eh? Mara ngapi nimekuambia sikutaki? Kaka, mbona uelewi wewe?
Feti, hebu naomba unisamee kwa ile ambayo nimefanya. Mimi nakuahidi siwezi kurudia tena. Nisamee mpenzi wangu.
Sikia nikwambie. Mimi na wewe tumeshaachana. Sawa, tulikuwa kwenye mahusiano lakini sasa hivi tupo kwenye mahusiano. Fanya mambo yako.
Feti, mimi bado nakupenda. Sidhani kama kwenye mabaya ambayo nimefanya yanaweza kuzidi mazuri niliyofanya kwako. Kwa nini usinisamee? Hebu sahau basi.
Oh, naongelea mazuri. Kipindi ambacho nafanya mazuri kwangu tulikuwa kwenye mahusiano lakini sasa hivi tumeshaachana.
Feti, mimi siwezi kukuacha. Yaani hilo unalotaka wewe mimi siliwezi Feti. Kwa nini umefika huko?
Kwa unatakaje?
Mpenzi wangu, mimi nakuomba.
Ah, niache.
Feti, hapana. Nakuahidi siwezi kurudia tena. Yaani siwezi kufanya tena kibaya. Kwa yote ambayo nimekufanyia, mimi nakuahidi siwezi kurudia tena hata kidogo. Siwezi kukosea tena.
He.
Please Feti.
Wewe sikia nikwambie, mimi nina mahusiano yangu, sawa? Na nina mtu wangu ambaye nampenda, tunapendana. Fanya maisha yako.
Feti. Feti, mtu umempata lini Feti? Mtu umempata lini? Ina maana basi ulikuwa na mimi kwenye mahusiano alafu ukawa na mpenzi. Anyway, sikiliza. Mimi naomba niweke umomo kwenye mahusiano yako. Niweke kwenye huyo mpenzi wako. Kweli siwezi kukuacha.
Jamani. Wewe.
Niweke umomo, mimi nakupenda.
Hivi kichwani uko timamu?
Please Feti.
Sikiliza.
Nakuomba.
Sikia nikwambie.
Baki na mimi.
Mimi na wewe tumeshaachana na mahusiano yangu mengine. Baba, fanya mambo yako. Alafu siku nyingine usinisimamishe babani kama hivi kuniambia mambo yako pumbavu kama sawa eh?
Hapana bana Feti.
Tena, niache, niache, niache.
Mara hii tu ya mwisho nakuahidi. Siwezi kukosea tena. Siwezi.
Mimi nadhani una akili timamu na zimetimia. Nishakwambia sikutaki.
Feti. Feti.
Giza la mapenzi, giza la mapenzi, niko kwenye giza la mapenzi, siwezi kutoka mimi, siwezi, siwezi.
No, vipi mzee?
Fresh.
Naona unaanza kuzeeka bwana, vipi vimeanza kuja.
Ah, umri kaka. Namba kubwa hii.
Eh.
Mazoezi tu haya.
Eh.
Ungekuwa na namba yangu kama mimi? Ah, sasa baridi tu.
Eh.
Niko moto.
Vipi hii pete hii vipi?
Acha na ipete.
Nasikia hizi pete bana wanavaga watu ambao mtu kama amepita na kibunda kikisugua hivi kinamia kwako.
Ah, maneno tu.
Eh.
Hizi pete za kijasiri hizi. Mambo ya mbali haya. Vipi? Mbona umeganda kama barafu?
Kaka. Huyu ndio yule mwanamke nikwambia kwamba nampenda sana.
Unampenda sasa umemwambia au?
Hapana.
Sasa unampendaje mtu hujamwambia?
Namvutia mtia kasi kidogo.
Jamaa unachekesha kweli. Unamvutia vutia kasi ya nini sasa? Akitokea mtu mwingine akimwambia anampenda, si utabaki unalialia? Kama mtu unampenda mwambie. Eh? Tena bahati nzuri huyu hapo anapita anaenda. Nenda kamwambie sasa.
Ah, sio leo sasa.
Nenda kamwambie kama unampenda babu vipi?
Ah, bwana mimi sijajiandaa.
Oh, hebu nenda kamwambie. Kamwambie. Oye, unanisikiliza unisikilize?
Ah, mwanangu, bora hata nisingekwambia.
Hebu muwai basi. Ah.
Ah.
Sasa mtu unampenda tu, nampenda sijamwambia nasikilizia sikilizia. Sasa unasikilizia upate nini? Mtu kama unampenda unamchana ukweli. Akikataa basi unatafuta ngoma nyingine. Unakaa kaa unatetemeka tu kama una baridi. Afu ananiambia eti oh mvi, mvi afu mvi anazo yeye. Kwa tusikilize michapo sasa.
Mambo.
Poa.
Kwanza awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Kimsingi umevaa kipini kimekaa sehemu husika. Yaani ni mwanamke mzuri sijawahi kuona.
Pongeze mama kwa kuleta mwanamke mzuri kama wewe.
Kaka, mbona anzia mbali? Hebu ongea kilichofanya unisimamishe hapa nini? Maana unaongea sio kipindi kipindi, ongea.
Unajua ulipopita pale na mara zote ninavyokuona moyo wangu unakuwa unaenda kwa kasi, unapiga kwa pigo moyo unaenda kasi sana.
Jamani. Ehe.
Kiufupi mimi nakupenda sana. Unaitwa nani?
Unanipenda mimi? Aisee, kweli mimi leo nimeamka na bahati mbaya. Maana kila ninapopita
Hapana, sio bahati mbaya.
wewe tena.
Unajua ni mwanamke mzuri. Kila mwanaume angetamani kuwa na wewe, na mimi tamani langu ni kuwa na wewe, tuanzishe familia pamoja.
Kwenye familia awe kaka muongo jamani. Aya sasa sikiza nikwambie. Umenisimamisha kote, wewe sio nakupenda, sio kipindi, sio kimefanyaje. Sasa sikia, mimi sikupendi. Alafu wewe ni mimi nitegemea kama utanisimamisha utaongea kitu cha maana, kumbe mambo yeye nakupenda. Kaka, mimi sipendeki.
Feti, Kipini, usiseme hivyo. Unavyozungumza unaniumiza moyo wangu. Mimi nakupenda sana.
Sikia kaka nikwambie. Hunijui sikujui. Nyie ndio watu ambao mnakutana tena majini njiani. Wewe unanijua mimi? Unanipenda hiyo vipi? Alafu kwani unaumwa mwenzetu? Mbona makoti?
Hapana, huu unyama mamangu.
Kwa kweli unyama. Sasa sikia nikwambie zangu. Kwanza nikikuangalia kuanzia juu mpaka chini, wewe sio vitu vyangu cha kwanza. Alafu kingine mimi yani hata nikisema nitakufikiria kukupenda bado, yani katika moyo wangu haujajaa. Mimi ningekushauri tu ungefanya tu mambo yako ya msingi, kwa sababu ukikaa unanisubiria mimi utachelewa.
Usiseme hivyo Feti. Feti, naomba ombi la mwisho kwako.
Ombi gani hilo?
Naomba niwe rafiki yako.
Yaani mimi na yeye tuwe marafiki, hicho kitu hakiwezekani.
Usiseme hivyo.
Kaka, nishakwambia hakiwezekani jamani, mbona sio umuelewa wewe? Kuna lingine, maana umenisimamisha hapa muda mrefu, umeshanipotezea muda wangu. Yaani nikikwambia unilipe na sidhani kama una hela ya kunilipa.
Naomba unisamehe kwa kupotezea muda wako. Lakini mimi hii ni habari njema ambayo niliitunza nikupatie wewe.
Jamani, habari njema, habari njema ndio kutakana njiani, ndio habari njema. Ha, kwa kaka wengine bwana. Kuanzia leo yani ukiniona popote usinisimamishe, na ukinisimamisha uwe na cha msingi cha kuongea.
Mapenzi ni kama kubatisha tu, kisha mpata anayekupenda tu, utulie naye. Kwangu mimi yananitoka machozi nilipofungwa moyo kumpenda huyu binti. Mapenzi kama kamali, ajali ananiumiza yeye ajali, majibu yote anatoa ili mradi kunikela. Mapenzi yamenipa kovu, mapenzi yananitesa, mapenzi nani aje anisaidie?
Vipi umeshinda? Kwa sababu gani?
Mimi hata sielewi yani.
Nimekuwa mnyonge, nimekuwa kama yatima.
Yaani uelewi nini?
Ameniambia avutiwi na mimi.
Haki ya Mungu.
Kwa mwanangu, yani uliniagiza kule ili unicheke au sio?
Hamna mwanangu, sio kama anacheka kwa mazuri.
Unajua bora cheke mtu mwingine lakini sio wewe mwanangu.
Nisikize mwanangu. Yaani mimi nilijua kabisa utafanikiwa. Yaani umeondoka hapa na kitete.
Sasa kama ulijua kwa nini umeniambia niende sasa?
Mimi nilijua wewe utaenda utasimama kama mwanaume. Unajua mwanamke anataka mwanaume mwenye confidence. Hata kama huna hata 100 mfukoni, unaongea, unaingiza mkono mfukoni. Alo mama watoto, inakuwaje? Unajua mimi nimekuelewa. Sasa unaenda wewe unatetemeka kama vile mwezi wa sita huko. Na umevaa misweta lakini.
Lakini mwanangu mimi nimekwambia kwamba subiri nijipange, yani nifanye maandalizi
Sasa unataka kufanya maandalizi mpaka lini? Unataka kununua kiwanja au? Nisikilize sasa, sikatishe tamaa. Wewe demu unakutana naye wapi?
kule mbele.
Kwa unapajua?
Niachie mimi, imeisha. Kwa unapajua? Nakuuliza tena.
Napajua ndio.
Niachie mimi, hiyo ngoma imeisha.
Asi sasa isije katokea ukanicheka kama hivi sasa. Mimi sijapenda hata kidogo.
Mimi nakucheka nakupa amsha, umekuwa baridi sana.
Sasa mshamsha babu ndo hapa unaona tumekaa hapo, watu wangapi wameshuhudia unavyocheka cheka hivyo.
Nisikilize, acha story nyingi, twende. Si unapajua kwa?
Napajua.
Twenzetu. Unambwela mbwela nini wewe?
Dada za saizi. Unga upo? Naomba robo.
Wasambe.
Asante.
Feti, fadhali nimekuona. Bado nina jambo lile lile.
Wewe tena.
Ni mimi na nitaendelea kuwa mimi. Hakuna mwingine Feti. Kumbuka mimi nimewahi kuwa mpenzi wako, mtu ambaye tulipendana sana, tuliishi vizuri, tulikuwa tunaongea vizuri. Kwa hili kosa dogo tu Feti, ni kitu ambacho unaweza ukakisamehe, tukaanza maisha mengine Feti.
Hivi wewe kaka, wewe mbona uelewi Kiswahili wewe? Eh? Yaani wewe ni kitu gani ambacho ukielewi? Eh? Yaani kule umenisimamisha umeniambia upuzi wako nikakukanya. Bado kumbe unanifuatilia kuja tena kuniambia upumbavu wako. Unataka nitumie Kiswahili gani kwako ndio kitakuwa sawa?
Feti, kumbuka hata maandiko yamesema sisi hapa tunakosea. Yaani sisi binadamu hatujaumbwa katika kukamilika. Mimi nimekosea Feti, na nimetambua kwamba kuna mahali nimekosea, na ndio maana nimekuomba samahani mpenzi wangu. Please, naomba basi turudiane. Nakuomba.
Sikiliza nikwambie. Mimi yani sidhani kama kuna kitu chochote nitakachokuongea kwako yani utanielewa, kwa sababu nishatumia kila lugha, hutaki kunielewa. Wewe unatakaje kwani? Mimi nishakwambia sikupendi. Sikupendi, sikutaki na sikuhitaji. Wewe mbona uelewi?
Feti, nisikilize. Mimi niweke hata kwenye nafasi ya ziada. Niweke tu kwenye nafasi ambayo mimi nitakuita wewe mpenzi. Hata kama utakuwa ukiniitikia kwa kunidanganya. Please basi. Ukweli nakupenda.
Nafasi ya upenzi huwezi kupata, wala nafasi yote huwezi kupata. Yaani kwani wewe
Feti, nitazame basi hata uangalie muonekano wangu. Kumbuka hata yale ya mwanzo ambayo tulikuwa tunafanya basi Feti. Please, katika hii nyakati. Nakuomba.
unataka nikuangalie muonekano wako?
Of course, mimi bado nafanana na yule yule mpenzi wako Feti.
Hapana. Kwenye mapenzi mimi na wewe tulishatoka. Wewe haupo katika nafasi ya mpenzi tena. Unajua nikufananisha na nani?
Nitakuwa nani? Mimi ni yule yule, Selano ni yule yule.
Hapana. Nishakwambia siwezi kuwa na wewe. Na ukiendelea kunifuatilia, unachokitaka utakipata.
Hapana. Nakuomba. Jaribu kunielewa. Na kweli siwezi kukukosea tena. Yaani siwezi. Jaribu kuangalia basi moyo wangu unavyoumia juu yako Feti. Mimi nimekosea na najutia kukukosea.
Mbona kama unaniadhibu sana?
Sikia bwana, hebu naomba usiniletee uchulo. Wewe vipi?
Mbona kama ulikuwa unatamani nikosee? Feti, nakupenda, nahitaji kuwa mpenzi wako kama zamani.
Kwani unataka nini? Sikia nikwambie, wewe naona unakitafuta unachokitaka, si ndio?
Please. Naomba nikubalie. Mimi nakuomba. Naomba turudi kama zamani, turudi maisha yale yale Feti. Mimi nakuahidi siwezi kufanya tena kosa, siwezi kukukosea.
Kurudiana na wewe kama zamani, nitakuwa nakudanganya. Alafu mimi katika moyo wangu nishakutoa, haupo tena katika moyo wangu. Yaani kwa jinsi ninavyokuona sasa hivi, yaani kwanza najisikia kichefuchefu cha kwanza. Alafu unajua nakuonaje? Nakuona kama msukule. Unajua msukule?
Feti, ulikuwa unasubiri nikosee au?
Mimi nadhani nilichokuambia akilini kwako hakijakaa, si ndio? Sasa wewe kinachokufaa ni hiki. Sitakwambia sikupeti, sikupeti, sikupeti.
Feti.
Unasema tunaona jasho. Tunaona jasho. Oya, kwa hiyo wewe huoni watu au?
Wewe si ndio umepita kwangu?
Nimepita kwako.
Sasa
Hii njia anapita kila mtu. Inatakiwa uwe makini kwa sababu unajua kabisa wewe una maungaunga mtu wa mashineni. Unawakumbaje watu namna hii? Ona sasa.
kwa hiyo mimi ninavyoonekana naonekana mtu wa mashine, uongo?
Unaona mtu wa mashine? Hiyo yenyewe nimekupendelea. Yaani unaonekana kama msukule.
Oya, sikiliza. Umesikia? Yaani mimi mwenyewe usinichukulie poa. Yaani kama mboy mimi mwenyewe naimudu afu naweza kufanya chochote.
Unasemaje?
Yaani vyovyote vile mimi nataka.
Wewe nishikie sasa.
Basi, basi.
Nishikie.
Tulia. Mimi sina maana yangu.
Una maana gani?
Wewe kama unataka kunipiga, unapiga hela yako.
Oh, hapana bana.
Hapana,
Twende tukakamilishe jambo letu.
unamtetea kati mtu kanichafua.
Bwana, achana nalo bwana.
Piga hela yako.
Achana nalo. Poa, wewe nenda basi.
Msukule rafiki yangu.
Mungu nipe ambaye hataweza kunichiti. Mungu nipe ambaye hataweza kuniacha. Mungu nipe wa kwangu atanimiliki. Chochote tachomwambia.
Hodi wenyewe.
Karibu.
Asante. Kwema?
Kwema, shikamoo.
Marhaba.
Karibu.
Asante. Hapa ndo kwa kina Feti.
Ndiyo.
Nimemkuta.
Ndiyo umemkuta.
Naomba basi niitie. Hapa kumbe mnafuga mpaka kuku. Safi sana. Mambo.
Poa, karibu.
Asante mzima.
Mzima.
Samahani nimekusumbua bwana. Kuna mgeni wako bwana.
Mgeni wangu? Mgeni wangu mimi?
Ya.
Yuko wapi?
Huyu hapa. Sijui ulilala.
Hapana.
Ongea haraka, mimi nataka niondoke.
Feti, unajua pale tumeuvongea nimejifikiria sana, nikagundua kwamba halikuwa eneo zuri la kukwambia kuwa nakupenda, sababu ni kwenye kichaka, ni sehemu isiyokuwa nzuri. Nikaona nije hapa nyumbani nikuheshimishe kwa kukwambia kwamba nakupenda.
Yaani wewe kweli chizi, una akili. Nani kakwambia kuja nyumbani kwetu ndio unakuja kuniheshimisha?
Feti, mimi niko tayari kuwa chizi kwa ajili yako. Lakini pale ulisema kwamba mimi sio vitu vyako. Mimi nakwambia tu nijaribu. Nijaribu. Mimi naamini kwamba Feti, ukinijaribu mimi nitakuwa vitu vyako kabisa mama yangu.
Asa nani kakwambia mimi nacheza michezo ya kujaribu? Alafu nimeshakwambia sikupendi. Wewe kaka, mbona unataka kunielewa?
Feti, usiseme hivyo. Unataja maneno makavu makavu hivyo kweli mama? Usiseme hivyo.
Tena hapo nimekuonea huruma sana. Yaani nimekuonea huruma na nimemheshimu tu yule kaka kuja kukusikiliza.
Feti, sikiliza, sikiliza Feti. Mimi mbona handsome boy Feti? Hebu niangalie vizuri Feti. Niangalie juu mpaka chini Feti, afu unasema kwamba mimi si vitu vyako. Tafadhali nipe nafasi tu nijaribu.
Eti nipe nafasi nijaribu. Sikia nikwambie, huo handsome boy wako huko sio kwangu mimi. Nimeshakwambia sikutaki, sikutaki, siwezi kubadilisha maamuzi. Na kuna jingine?
Feti, unajua bwana, unazungumza maneno ya kikatili, usiseme hivyo. Ukisema mtu unipendi tu kabisa direct. Hivi unajua jinsi gani ambavyo inanumiza ndani ya moyo. Feti, mimi nataka nijenge maisha na wewe Feti.
Oh, unataka kufanyaje?
Feti. Yaani maneno yangu yanachekesha? Hapana, hayachekesha hata kidogo Feti. Mimi nazungumza niko serious mama yangu. Mimi nataka tujenge familia.
Nimekusikiza muda mrefu sana. Mimi naona unanipotezea muda. Kama hakuna jingine la kuongea, naomba niende. Alafu kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa nyumbani kwetu. Nikija kukuona tena, nitakachokufanya hutoamini.
Feti.
Niko kwenye giza la mapenzi, giza la mapenzi kwangu ni kama gereza tu, nimefungwa siwezi kutoka tena. Giza la mapenzi, giza la mapenzi, giza la mapenzi, giza la mapenzi. Oh Mola, nisaidie, nisaidie. Giza la mapenzi, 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 giza la.
Habari yako kijana?
Salama.
Natumani unaendelea vizuri kabisa. Kijana, walikuwepo watu kama wewe na wengine walikuzidi kabisa, lakini pia mimi kufika hapa kwako ninaweza nikasema ni jambo jema, kwa sababu imempendeza Mungu mimi kufika hapa. Nina zawadi ndogo tu ninahitaji nikupatie. Unajua wewe ni kijana mzuri, kijana uliyetengenezwa kwenye mfano wa Mungu mwenyewe. Ukiangalia hicho unachokifanya hakimpendezi Mungu, hakipendezi pia jamii. Tukisoma kwenye kitabu cha Waraka wa kwanza sura ya 15, neno la Bwana linasema, kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani yako. Mungu akikubadilisha kijana, nikikutazama una muonekano mzuri kabisa na unafaa kumtumikia Mungu, kwa sababu yeye aliyekuumba ana kusudi na wewe, Lakini kusudi sio hiyo ya kuvuta bangi, ya kuwa mlevi, ya kuwa mzinzi. Unafaa kabisa kumtumikia Mungu. Kijana, uko tayari kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
Mtumishi, umemaliza?
Bado sijamaliza. Nahitaji kuendelea na wewe.
Neno lako nimelielewa. Yaani neno nimeenjoy, nimelisikia vizuri kabisa. Ila ni muda sasa wa kutoa sadaka.
Kijana, ni muda wa kutoa sadaka, ila hicho kipengele bado.
Yeah.
Kwa sababu ibada njema huambatanishwa na sadaka, hilo nalijua. Muda wa kutoa sadaka usijali, utatoa tu. Lakini kwa sasa hivi nakuhudumia neno la Mungu.
Unajua wachungaji wengi sana mnapenda kwenda kwenye manyumba ya watu, mnahubiri ili tu mpewe sadaka, si ndio? Sasa leo umekuja kwangu, basi itabidi wewe ndio unipe sadaka. Toa sadaka mchungaji.
Ni sawa, lakini neno nililokuletea, neno la ufufuo na uzima, ni jambo pekee kabisa ambalo linazidi hata hiyo sadaka unayoihitaji. Mimi ningekuomba upige magoti, nikuongoze sala ya toba, nikuokoe katika hali hii unayoishi. Maana Biblia inasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, naye atawapumzisha mizigo yenu.
Oya, mbona unabwata sana? Unatoa sadaka utoi? Kumbe tunapigana kelele. Oya, unatoa sadaka utoi?
Kijana, hebu kuwa mstaarabu kidogo.
Oya, toa sadaka basi, sio unabwata. Mbona unabwata? Nini shida?
Subiri kidogo. Hii
Mapenzi ni kama kubatisha tu, na bahati yangu ni yeye yule naempenda, yeye anielewi. Anielewi, nielewi. Giza la mapenzi, niko kwenye giza la mapenzi, giza la mapenzi kwangu ni kama gereza tu, nimefungwa siwezi kutoka tena.